Mila Omar kwa taarifa hiyo. Mfuko wa pension wa PPF umeendelea kusajili wanachama kupitia mfumo wa Wote Scheme, ambapo sekta isiyo rasmi na iliyo rasmi wamejiunga na mfuko huo, ikiwemo wajasiriamali, wakulima, wafugaji, mamalishe pamoja na madereva bodaboda. Hii ni taarifa kamili.
Wakiongea na Channel 10 wakati wa kukabidhi vitambulisho kwa wanachama ambao wamejiunga na mfumo huo mkoani Morogoro, meneja wa PPF kanda ya Mashariki na Kati Michael Christian amesema PPF imeendelea kusajili wanachama kupitia mfumo huo wa Wote Scheme kwa kutoa elimu kwa upana juu ya fursa zilizomo katika mfumo huo, ikiwemo ya huduma ya bima ya afya, kupata mikopo ya maendeleo, elimu pamoja na mafao ya uzeeni. Huku afisa uhusiano mwandamizi wa PPF Janet Ezekiel ametoa wito kwa wakazi wa Morogoro kutumia fursa hii ya mfumo huo kutokana na kutoa nafasi ya waajiri wanaochangia katika mifuko mingine kuweza kujiunga na mfumo huo wa Wote Scheme.
Watu wote sasa wana fursa ya kujiunga kwenye mfumo wetu wa Wote, wachangie na kunufaika na fursa ambazo zinatokea kwenye mfumo wa Wote. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kutoa rai kwa wananchi wote, uwe umeajiriwa au umejiajiri kwa shughuli zako binafsi, karibu sana ujiunge kwenye mfumo wa Wote ili uweze kunufaika nao kwa manufaa, kwa maendeleo yako ya baadaye.
Nipende tu kusema kwamba hata kwa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba hifadhi ya jamii au mfuko wa pensheni wa PPF ni kwa wale ambao wameajiriwa tu, napenda niwatoe hiyo hofu, lakini pia niweze kuwapa ufahamu kwamba PPF sasa hivi inasajili hata kwa wale ambao wamejiajiri wao wenyewe.
Hiyo na kujiunga na PPF Wote Scheme imeniwezesha mimi kuweza kusevu pesa zangu ambazo ni akiba ambayo najiwekea, ambayo baadaye itakuja kunisaidia. Na baada ya miezi 6 ya mimi kuwa mteja wa PPF ninaweza kuwa na mikopo. Kwa sasa hivi sijachukua mikopo, lakini pia sasa hivi nimeshakidhi vigezo vyote vya kupata mkopo PPF ambao utaniwezesha mimi kuendesha biashara zangu kama nitahitaji kuendeleza biashara zaidi.
Mwanzo nilikuwa nafahamu pension inakuja kwa wafanyakazi tu, lakini sasa kwa sisi wajasiriamali, wakulima pia pension tunapata kadri mwenyewe unapojiwekea pesa kwa miaka 15, kwamba na wewe unapata pension kama unapopata watu wengine.
Kujiunga na kila mwezi unaweza ukawa unaleta kiasi cha chini kabisa ni shilingi 20,000, na sio kila mwezi 20,000, unaweza ukaleta hata kwa siku ukatuma hata 1,000, 500, 2,000, at least kila yani ikifika mwezi umefikisha 20,000.